Sasa nije kwenye jambo la kusini. Ndugu zangu, miaka 8 iliyopita kama sikosei, miaka 8 iliyopita watu wa kusini mliletewa vita hapa. Mliletewa vita hapa. Mliletewa vita iliyotumwa kwenu na rais mliyemchagua wakati huo, Rais Kikwete. Walipoamua kwamba gesi asilia inayopatikana katika maeneo yenu, maeneo ya kusini, Lindi na Mtwara, itapelekwa Dar es Salaam, watu wa kusini hilo jambo halikuwapendeza hata kidogo, na mlisimama kila mahali kulikataa. Nakosea? Mlipolikataa mlikuwa na halali ya kulikataa, kwa sababu gesi hii iko Tanzania kweli, lakini iko kwenye mikoa yenu. Kwa hiyo wafaidika wa kwanza walipaswa wale ambao watakuwa wa kwanza kuathirika na uzalishaji wa hii gesi. Sawa sawa. Badala ya kusikilizwa, mliletewa majeshi, mliletewa jeshi la wananchi, mliletewa mapolisi, mliletewa usalama wa taifa, na watu waliteswa sana. Watu waliteswa sana. Watu waliumizwa sana. Nasema uongo? Sasa nataka tuzungumze hili swala. Ndugu zangu, kabla sijawa mbunge mie, miaka ile nilikuwa najishughulisha sana kupigania haki za jamii za wananchi wa nchi hii wanaoishi katika maeneo yenye utajiri mkubwa wa madini. Wakati ule nilikuwa najishughulisha zaidi kwenye maeneo yenye dhahabu. Nilifanya kazi kubwa sana. Niliona mambo ya ajabu kabisa ambayo yamewahi kutokea katika nchi yetu. Niliona jinsi ambavyo wananchi wa maeneo yale yenye utajiri wa dhahabu, yenye utajiri wa madini, jinsi ambavyo sio tu kwamba wametendewa matendo ya kinyama ya kuteswa, kuuawa, kunyang'anywa mashamba yao, nyumba zao kubomolewa, lakini vile vile niliona jinsi ambavyo wananchi wa maeneo yale wamefukarishwa. Ukienda Bulyanhulu leo au Geita, Geita ndiyo sehemu yenye mgodi mkubwa wa dhahabu Afrika nzima, ukiondoa iliyopo Afrika ya Kusini. Wilaya ya Geita ni mojawapo ya wilaya maskini kabisa katika nchi yetu. Ukienda wilaya ya Msalala, jimbo la Msalala, uliko mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu, ni mgodi tajiri wa dhahabu kuliko mingine yoyote nje ya Afrika ya Kusini. Na wale wanaoishi kuzunguka mgodi ule ni baadhi ya wananchi maskini kuliko wengine wote katika nchi hii. Licha ya kwamba migodi ile ina utajiri mkubwa na tajirisha watu wengine. Sasa wasomi wanaita jambo hili, penye utajiri unakuta kuna umaskini, wanaliita laana, laana ya rasilimali za asili, natural resource curse. Utaratibu ambao umetumika katika nchi nyingi ndio ambao umezaa hilo neno laana ya utajiri wa rasilimali. Ukienda nchi nyingi za Afrika, Angola imezalisha mafuta miaka mingi, yanatoka sehemu inaitwa Kabinda. Kabinda ni sehemu maskini, haifai, lakini ndiyo ambayo imetoa utajiri wote wa mafuta wa Angola. Ukienda Nigeria, Niger Delta, kwenye delta ya mto Niger, Niger Delta imetoa mafuta kwa Nigeria kwa zaidi ya miaka 60, tangu mwaka 57. Niger Delta ni mojawapo ya maeneo maskini na yaliyoharibiwa kuliko maeneo mengine yoyote ya Nigeria. Na mifano ni mingi ndugu zangu ya hii inayoitwa laana ya rasilimali asili. Sasa utaratibu ambao unatumiwa kupata gesi Laana ya rasilimali asili kwa wananchi wa kusini. Kama tukiendelea kuwapa madaraka wale ambao wamewasababishieni nyie matatizo makubwa. Mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara na eneo lake la bahari, kuna utajiri wa gesi wa cubic za mraba, futi za mraba trilioni 57. Hiyo gesi ni ya tatu kwa wingi katika Afrika nzima. Katika Afrika nzima. Hiyo gesi inatosha kuzalisha umeme na kutuletea gesi ya kupikia katika kila nyumba ya nchi hii kwa miaka mingi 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 ijayo. Sasa kumbuka laana ya rasilimali asilia. Wanataka wachukue hiyo gesi ipitishwe kwenye mabomba kutoka baharini, ipite Mtwara, Lindi, iende Dar es Salaam, ikauzwe kwenye nchi za nje. Tukienda hivyo, hapa inakotoka, hapa kwenu, mtabaki maskini kama ambavyo mmekuwa maskini miaka yote. Mnanipata? Sasa haiwezekani watu wa mikoa ya kusini wakaendelea kuwa wao ndio wa nyuma kimaendeleo katika nchi hii, wakati mna utajiri mkubwa wa rasilimali ambayo Mungu ameiweka katika maeneo yenu. Sawa sawa. Sasa mimi napendekeza hivi, serikali ya Chadema, kwa sababu hii gesi iko kusini, kusini lazima iwe ndio kitovu, ndio iwe hub ya uchumi wa gesi kwa miaka mingi ijayo. Chadema, serikali ya Chadema itahakikisha kwamba hii gesi nayo ikitoka baharini, na iko mbali kweli kweli, mnafahamu, ikitoka baharini ikaletwa nchi kavu Mtwara au Lindi, cha kwanza itasafishiwa hapa. Kama ni umeme, umeme uzalishiwe kusini kwanza. Sawa sawa. Sasa nafahamu itakuwa nyingi sana, ni gesi nyingi sana, nafahamu ni nyingi sana. Mkihitaji peke yenu hamtaiweza, sawa? Na sisi wengine tunahitaji, sawa sawa. Lakini kwa sababu iko kusini, lazima faida ya kwanza, wafaidika wa kwanza wawe watu wa kusini. Uzalishaji wa gesi na mafuta una gharama zake, sio gharama za pesa tu, una uharibifu mkubwa wa mazingira. Mazingira yenu yataharibiwa. Mnanipata? Kama bomba la mafuta likipita, nyumba zenu ndio zinabomolewa, sio? Sasa wale wanaobeba mzigo wa hizi mali lazima wawe wa kwanza kufaidika nazo. Huo ndio msimamo wa serikali ya Chadema, sawa sawa. Na hivyo hivyo tukifanya hivyo, na nimesema nilipokuwa Shinyanga na Mwanza kwamba tutatengeneza utaratibu ambao wananchi wa maeneo unakopatikana huu utajiri mkubwa wa asilia, natural gas, gesi ya asilia ya kusini au madini katika maeneo mengine, watu wa maeneo yale wawe wa kwanza kufaidika na utajiri ambao Mungu amewapa katika maeneo yao. Sasa hii tutaitwa korosho. Korosho. Mwaka 2012 Jakaya Kikwete aliwaletea jeshi kuja kuwatesa na kuwapiga na kuwanyanyasa kwa sababu ya gesi. Mwaka 2019 John Pombe Magufuli akawaletea jeshi na mapolisi na usalama wa taifa kuja kuwanyang'anya korosho yenu. Sasa nataka tuelewane. Ni vizuri muelewe kwa nini haya mambo yanatokea. Katika miaka kama mitano hivi, korosho ndio imekuwa zao linaloingiza pesa za kigeni kwa Tanzania kuliko zao lingine lolote la kilimo. Ukiyajumlisha yote, ujumlishe pamba, kahawa, chai na kitu gani kingine, tumbaku, katani, jumlisha hela ya mazao hayo yote, haifikii pesa ambayo imekuwa inaingizwa na korosho. Sasa mnafahamu Magufuli alivyo. Mnafahamu kwamba penye pesa anaitaka yeye. Sasa watu wakamwambia Mheshimiwa Rais, kama unataka kupata pesa, pesa iko kwenye korosho. Sasa kwa sababu hawezi akaja akawaambieni nataka korosho yenu ili niuze nipate hela zangu, akaja kwa lugha laini kama lugha ya matapeli dunia nzima. Akaja na lugha ya kusema lazima bei ya korosho iwe kubwa, au sio? Si ndivyo alivyosema? Wale ambao wamekuwa wananunua korosho yenu miaka yote walipoguna walisema Magufuli akasema ondokeni, serikali itafanya nini? Itanunua kwa bei hiyo aliyoisema yeye. Sasa kwa sababu ni tapeli, kwa sababu ni unyang'anyi, badala ya kuleta hela akaleta jeshi la wananchi wa Tanzania, akaleta mapolisi, akaleta usalama wa taifa, akaleta wanyang'anyi. Badala ya kuleta hela aliyoahidi akaleta vita kwenye mikoa ya kusini. Sasa na mnakumbuka Nape Nnauye alilalamika sana bungeni, akasema kusini tutaandamana. Magufuli alisemaje? Kiandamana tawatandika shangazi zenu, au sio? Shangazi zetu si nyie kina mama. Magufuli alisema atawatandika endapo mtadai haki yenu ya korosho, sawa sawa. Sasa leo baada ya mwaka na ushee wa unyang'anyi wa korosho, niambieni watu wa kusini, niambieni watu wa Mtwara, mnasemaje juu ya John Pombe Magufuli? Niambieni, baada ya kuletewa vita mwaka 2012 na Kikwete na mkaletewa vita mwaka 2019 na Magufuli, mnasemaje juu ya CCM? Sasa naomba niseme, serikali ya Chadema ni serikali ya uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hii ina maana gani kwa mikoa ya kusini? Ina maana hii, wewe mwananchi wa kusini, mwananchi wa Mtwara na Lindi na Ruvuma na wapi, jambo la kwanza ambalo serikali ya Chadema itafanya ni kukuwekea mazingira ya kuwa huru ili kufanya kazi yoyote unayoifanya iliyo halali upate riziki. Hii habari ya kupeana, ya kuuziana vitambulisho, hii habari ya kuuziana vitambulisho, Endelee. Hii habari ya kuibia watu pesa kwa visingizio vya vitambulisho, sisi tutaifuta ndani ya miezi 3 ya kwanza ya serikali ya Chadema. Mimi nimekuwa mtu mzima mpaka umri huu sijaona vitambulisho vinauzwa. Sijawahi kuona, sisemi uongo. Ukiajiriwa kazi unapewa kitambulisho bure. Ukienda kusoma ni mwanafunzi unapewa kitambulisho bure. Ukitaka kufanya biashara unaenda TRA wanakupa kitambulisho bure. Ila vitambulisho vya Magufuli, bila 20,000, bila 20,000 hujakipata, au sio? Hii biashara gani hii? Sisi tutaifutilia mbali, sawa sawa? Tutaifutilia mbali na tutafutilia mbali manyanyaso mengi. Leo bodaboda ukikatisha hivi ukikutana na traffic wamekunyang'anya 30,000. Mama ntilia, bwana afya akipita tu hivi unaye. Nasema uongo? Haya manyanyaso ya bure, haya manyanyaso ambayo yametuchosha, tutayaondoa kwa sababu serikali yetu ni serikali ya haki. Tunataka watu wapate haki zao. Kama wewe ni mkulima wa korosho, umeuza korosho, umelima korosho, umepata mavuno makubwa, kuna bei kubwa Msumbiji, au kuna bei kubwa Komoro, au kuna bei kubwa India. Kwa nini kama unaweza usiuze korosho yako kwenye bei kubwa? Kwa nini isiwe hivi? Kwa nini iwe ruhusa kwa wafanyabiashara kuuza bidhaa zao Kenya au Msumbiji au Zambia, lakini mkulima akitaka kuuza mazao yake wanaambia haiwezekani, huwezi ukafanya hivi. Kwa nini iwe hivyo kwa wakulima? Tunataka kuwe na uhuru wa kufanya shughuli za kiuchumi ili kila mtu apate haki yake, sawa sawa. Kama wewe ni mkulima wa korosho au wa pamba au wa kahawa, utaweka utaratibu ambao wewe utaweza kuuza mazao yako mahali ambapo pana bei kubwa zaidi. Nchi hii inafuata mfumo wa uchumi huru, at least ndivyo wanavyotuambia, sio? Sasa kama ni huru, kwa nini wanatuzongazonga? Kwa hiyo hili jambo la ukandamizaji kwenye korosho sisi tutalimaliza. Tutamaliza tatizo la ukandamizaji kwenye ufuta na kwenye mbaazi na kwenye mazao yenu mengine, sawa sawa. Tunachohitaji ni uamuzi wenu tu. Uamuzi wenu, mtapeleka wapi dhamana yenu? Mtapeleka wapi kura zenu? Mkizipeleka kwa kina Magufuli, mkizipeleka kwa hawa wenye ndimi mbili kama nyoka, imekula kwenu, imekula kwenu. Hii serikali ya CCM ya Magufuli haijaonea wakulima wa korosho wa kusini tu, imeonea kila mtu. Hawa watumishi hawa wa serikali ya mapolisi hawa. Sijasema muwazomee, sijasema muwazomee. Nachotaka kusema ndugu zangu, hawa watumishi wa umma, mapolisi wetu, manesi wetu, waalimu wetu, kwa miaka mitano hawajapata nyongeza za mishahara. Sheria ya Tanzania inasema kila mwaka lazima wafanyakazi waongezewe mishahara ili kuendana na ughali wa maisha. Nilipoanza kuzungumza hii habari jana, Rais Magufuli akanijibu akasema hivi, huwezi ukaongeza mishahara tu alafu kesho na kesho kutwa bei za kila kitu zikapanda. Anachotaka watu waamini ni kwamba miaka 5 ya utawala wake bei hazijapanda kwa sababu hajaongeza mishahara. Sasa nyie watu wa Mtwara, niambieni, Bei yenu ya sukari ya sasa iko sawa na 2015? Bei yenu ya unga, uwe wa mhogo au wa mahindi, iko sawa sasa kama ilivyokuwa 2015? Nguo mnazonunua madukani bei yake iko sawa kama ilivyokuwa 2015? Bei ya kila kitu imepanda katika hii miaka mitano ya Tanzania ya Magufuli. Halafu hajaongeza watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi mishahara kwa miaka mitano. Na sababu aliyoitoa siku za nyuma, alisema hawezi kuongeza mishahara kwa sababu yeye anajenga reli. Alisema anajenga. Kwa hiyo nyie mapolisi, nyie tupigeni tu, tupigeni tu, msaidieni ashinde, msaidieni ashinde, muone maisha yenu yatakuwaje mtakapostaafu. Sasa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba sisi Chadema tunataka tuwatendee haki watumishi wetu wa umma. Hawa mapolisi hawa mara nyingi wana hasira kwa sababu unakuta nyumbani hajaacha chochote. Ukikutana naye ni mkali, utafikiri sijui umemkosea nini, kumbe ameacha nyumbani watoto wananung'unika chai hamna. Sisi tunataka tuwatendee watumishi wetu wa umma haki, tuwaongezee mishahara yao halali, tuwapandishe madaraja wanapostahili kupandishwa madaraja, tuwaongezee vyeo wanapostahili kuongezewa vyeo. Sawa sawa. Haki, uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hatutaki kunyang'anya watu haki zao kwa kisingizio cha madaraja au cha mabarabara au cha reli au cha sijui bwawa la umeme, kwa sababu hivyo vitu havikuanza na Magufuli. Nyie watu wa Mtwara, sijui kama mnakumbuka, kulikuwa na reli hapa ilijengwa na Waingereza kutoka Mtwara mpaka huko Nachingwea. Anasema uongo? Hiyo haikuwa miundombinu. Na hizi zingine zote zilizopo mpaka leo zilijengwa na Wajerumani na Waingereza. Hii bandari ya Mtwara ilijengwa na Nyerere kwani? Jengwa na Wajerumani na Waingereza wakaongeza, na Nyerere akaongeza, na waliomfuata wameongeza. Kwa Magufuli asitunyanyase na haya anayoyafanya sasa hivi. Yalifanyika miaka ya nyuma, yatafanyika baada ya kuondolewa yeye urais tarehe 28 mwezi Oktoba. Kusini, la mwisho ili tukapumzike tuyatafakari haya. Nyie watu wa kusini nyie, mie sijui mmemkosea nini Magufuli? Kilwa, Rufiji, Kibiti, Mkuranga, hayo maeneo yanayoitwa Mkiru yameona mauaji ya kutisha ya Watanzania. Nasema uongo? Watu wenu wameuawa. Siku moja nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Bwege Suleiman Bungara, mbunge wa Kilwa Kusini, ananiambia kuna watu wamechukuliwa misikitini, maaskari wanaingia kwenye misikiti na mabuti yao, wanakamata watu mchana kweupe, wanaenda wanawapoteza, maiti zinaokotwa zinaelea mitoni. Kilwa, Rufiji, Kibiti, Mkuranga. Mlikosa sababu gani? Mlikosa nini? Serikali ilisema mmekosa nini mpaka watu wenu wauawe namna hiyo? Sasa haya yote ni matokeo ya kutokuwa na utawala wa haki. Na sisi Chadema tunazungumza habari ya uhuru na tunazungumza habari ya haki.
Na tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Haiwezekani Watanzania wakauawa kwa wingi namna hiyo, halafu kusiwe na maelezo ya aina yoyote mbele ya dunia na mbele ya ndugu zao. Ndio maana tumesema, na nataka niliseme hapa, tumesema hatutalipiza kisasi na hatutalipiza kisasi kweli, lakini ukweli wa mauaji haya lazima ujulikane ili asijirudie tena. Lazima tuambiwe kwa nini watu wetu walichukuliwa misikitini wakaenda kuuliwa na kutupwa mtoni, mto Rufiji au kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Lazima tuambiwe kwa nini watu wetu, viongozi wa kisiasa, wameuawa mchana kweupe na hatua hazijachukuliwa hata mara moja. Lazima tuambiwe kwa nini watu wetu wametekwa nyara, wawe wafanyabiashara au wanamuziki au wanasiasa, kwa nini wametekwa nyara na kupotezwa? Lazima tuelezwe kwa nini miaka hii mitano ya mateso haya. Hatutalipiza kisasi. Tunataka tuwe na maridhiano, tujenge maridhiano, lakini maridhiano yatajengwa kwenye msingi wa ukweli na upatanishi. Tukijua sababu za mauaji haya, za mateso haya, zikawekwa hadharani, tutazuia uovu huu kutokea siku nyingine. Kwa hatutalipiza kisasi, lakini lazima kuwe na ukweli, ili ukweli utuweke huru, na tutakuwa huru kweli kweli, kama ambavyo maandiko yamesema, maandiko matakatifu. Tuambiwe ukweli wa nchi hii ili tuwe huru, na tutakuwa huru kweli kweli. Sawa sawa. Hiyo sasa, hilo ni agano la kwangu na agano la kwetu Chadema na wananchi wa Mtwara na wananchi wa Kusini na Watanzania.